Kwenda kupoza mpira kama katika deep freezer. Nafasi kwao, mpira ambao unakwenda katika side net na unakwenda nje kwenda kunufaika kwa mpira wa kona, na inakuwa ni kona nyingine unaipata. Alikuwa ni Cantona ambaye kwenda kucheza mpira na ukababatizwa katika mpira ambao unakwenda nje. Pongezana kwa kazi nzuri ambayo amefanya katika eneo la ulinzi. Kwenda kujaza mlinda mlango anaokataa. Nafasi nyingine kwa Azam, imekaa kambani. Ni Bernard Castori ambaye anahakikisha jambo hili wanalikamilisha mapema. Biashara nzuri ni ambayo unahakikisha mahesabu ni mapema na wameweza kunufaika kwa mpira wa ikabu, ule mpira wa kona, mlinda mlango aliupangusa kenda kuja katika mguu na kuhakikisha unakaa kambani. Mlinda mlango ameusindikiza kwa macho tu, na wakati huo walinzi walisimama kama minazi, shida kufanya lolote katika faida ambayo imekwenda kunufaisha. Simon Richard ndo ambaye amekwenda kukwamisha mpira kambani. Na hamisha upande tena kwake Daudi Saidi, ameiomba tena Dennis Babalika. Dennis Babalika anaongeza mwendo katika nafasi, Dennis Babalika kambani, anawaambia hapo vipi kile kichapo ama adhabu walioifanya katika ushindi wa mabao 5 dhidi ya 15, pengine hii leo wanaadhibiwa wao. Ni Dennis Babalika, ya kwanza alikataa katika mikono ya Francis Dassan, hii ya sasa imekubali na imekaa kambani. Dennis Babalika alideshi kama anachia pasi kwake Abdulkarim Popat, lakini akasema hawa wanawaweza. Mlinda mlango Francis Dassan anashangaa tu, ametanua miguu na imepita katikati ya miguu yake, yani ni tobo chubwi chubwi kambani, zikatikisika kamba. Wanapata bao la pili, lakini ni bao la kwanza kwa Dennis Babalika katika mchezo huu. Kikosi cha Umoja Road, nafasi kwa upande wao Umoja Road imekula ngija, imeingia ndani ya kamba ile. Ukisikia kula chuma hicho, amekwenda kutikisa kamba Haruna Chowe, mshambuliaji wa Umoja Road kutoka Tabata Bima. Ukiwa katika makutano ya barabara pale Bima, kuna barabara vumbi inaenda pembeni, kunaitwa Umoja Road. Ukienda mbele sana wanaita kaburi moja. Ndio hao ambao wanatikisa kamba na kwenda kula nginja na kwenda ndani ya kamba. Anton Lemi amejitanua kama mtende, lakini imeshindikana kunasa mpira ule ambao umeenda kula nginja na kwenda ndani, enda kula mwamba juu na katikisa kamba, na tumekubaliana ili goli lazima iguse kamba, na wao wamefanya hivyo. Isaac Gian amefanikiwa kuvusha vyema katika nafasi, sasa ni wao tena Azam Veterans, anachukua mlinda mlango na mwenyekiti na mjumbe kwenda kukwamisha tena kambani. Ni fundi wa boli kijana ambaye makuzi yake ni hapa hapa katika uwanja wa Azam Complex. Daudi Saidi amewafanya vibaya maveterans wa Umoja Road. Francis Dassan anashangaa imekuwaje leo ni siku mbaya kazini. Kipigo cha mabao 5 ambacho walikitoa kwa 15 leo wanarejeshewa wao. Ilipigwa nzuri katika eneo zuri ambayo ilimkuta mchezaji mzuri ambaye akaenda kufanya vizuri katika eneo zuri na kwenda kukwamisha mpira ndani ya kamba. Ni vipaji ambavyo vimeinuliwa katika kikosi cha Azam na tulimshuhudia pia katika michuano ambayo ilikuwa ikifanyika hapa ya under 20. Ni Daudi Saidi anakwenda kukwamisha mpira kambani. Center back aliwahi kwenda kuhakikisha eneo la ulinzi linakuwa sawa. Mustafa Aron yeye na mlinda mlango wote wamefanywa vibaya. Kati kocha nje anashangaa imekuwaje. Nafasi nyingine tena kwao ni safari na muziki, namna gani inakwenda kuwa Daudi Saidi tena kufunga kwake sio shida, na kwenye bao la nne, lakini ni bao la pili kwake Daudi Saidi, kijana kutoka katika timu ya under 20 Azam FC, anaonyesha makali yake, ule ubora ambao anao. Sasa limebaki moja, Kujibiwa mapigo katika mchezo wao mabao matano, wao wanapigwa tano hapa, au inakuwaje? Sasa ni 4 4G alianza safari katikati ya dimba ile. Daudi Saidi alienda kuchop kwa mlinda mlango. Unajua kule kutapatapa kwa mfamaji kama samaki ambaye ametolewa kwenye bahari ama katika ziwa. Kipindi cha kwanza kimemalizika. Cheza na Victor Samuel Richard, cheza mpira mrefu kule sasa, oh, kambani! Limefungwa bao matata kweli kweli kutoka katikati ya dimba. Anaonyesha kwa ishara, ni akili mtu wangu, akili mtu wangu. Mabao kama haya ya umbali kama huu yalifungwa katika Bundesliga na Harry Kane katika mchezo ambao uliwakutanisha wao dhidi ya Darmstadt, kwa maana Bayern Munich na Darmstadt, katikati ya uwanja. Ni hatua mbili tu katikati ya uwanja, akamchungulia mlinda mlango Francis Dasani, upo kama upo, mchukua chuma hiyo, anaambiwa kula chuma hiyo, bado hajasema na utasema yani hapo bado. Tazama tu mpira kwa macho, Francis Dassan wanafanikiwa kuiba mali sasa. Hasani Ibrahim anachukuliwa kwanza, wa pili, wa tatu, oh, imekula kamba ile, imeingia ndani ya kamba, imeenda kula mwamba na imejaa kambani. Haya ni makosa ya kiulinzi, wanasema kujiamini kulikopitiliza kwa center back Victor Ndozera. Kujiamini, wanasema overconfidence, kumefanya kuweza kuruhusu bao la pili ambalo linawanufaisha Umoja Road. Full composure, utulivu wa hali ya juu kwa Hassan Ibrahim, mshambuliaji ambaye ameonyesha umahiri na kiwango cha hali ya juu kwenye nafasi ambayo imekwenda kuwanufaisha. Imekula mwamba na imeingia kambani. Mabao 5-2.